Unaambiwa ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Mbele yako sasa hivi kwenye screen anaitwa Baby Nai. Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushika hilo bango lake ambalo linaeleza kwamba anatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 70. E bana, hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na leo tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu, atupe mrejesho, mume kashampata au bado, na kwa nini hapa hajaweka namba ya simu kama anatafuta mume. So ndio huyu hapa ana majibu kamili kuhusiana na hii story. Mambo vipi?
Poa, habari?
Safi mzima.
Mzima.
Pole sana, nasikia umetoka Buza.
Kutoka Buza na hangaika. Aisee, ni hatari.
Sasa Buza kote kwa kweli umekosa wanaume mpaka unakuja huku Mikocheni, nasikia pia umetoka sijui Tabata, sijui umetoka Ilala.
Buza wanaume wapo ila wengi wanakunywa. Kwa hiyo nimekosa Buza wanaume kiukweli kabisa. Waliokuwa staarabu ni wachache lakini pia wana ndoa zao. Yeah, lakini natafuta mwanamume mimi wa maisha. Sitaki mwanamume wa kuja nichape nilale, hapana. Au ndo nawakataa kila siku. Yeah.
Kwa nini sasa imekuwa waziwazi hivi? Yaani waziwazi kabisa unatoka unatembea na bango lako, umevaa kabisa shela. Nimeona pia video jana uko barabarani, magari yanapita, umeshika hili bango lako la hivi.
Naomba nikuulize, navunja sheria ya Tanzania?
Hatujazoea, sio kwa wanafanya hatujazoea.
Nijibu kwanza, navunja sheria labda naweza nikakamatwa, labda navunja sheria.
Hatujazoea, tulizoea tu kama nyinyi tunaona mitandaoni bana, tafuta mume, natafuta mchumba. Sasa hivi imekuwa imejiongeza zaidi, mnapita mtaani kabisa.
Yaani ukikaa kwenye mitandao ya kijamii ukisema tafuta mume, wanakuja wale ambao kwenye mitandao. Kwa hiyo ukitembea unaonekana upo serious. Ehe, na namshukuru Mungu amejitokeza wengi, ila wengi wanaojitokeza wanataka tuende guest, tukaishie guest, wanataka tuende hoteli, umeelewa hivyo. Lakini mimi nahitaji mwanaume, yani hata sasa hivi akijitokeza hapa na kushika mkono, twende kwa baba yangu na kwa mama yangu akakutambue, na wewe ukanipeleka kwa baba yako mama yako, nipo ready. Ila wanaume wengi sasa kwambia sasa nai twende guest, hapana. Sipo tayari.
Na huyu ni nani wako?
Ni mdogo wangu ananisaidia.
Nini?
Sema swala kutembea kutafuta mume.
Yeye hataki.
Yeye hataki, ana mchumba wake.
Sasa kwa hiyo una mchumba usimsaidie dadako anapata hata mchumba. Mpaka anahangaika hivi juani barabarani anatafuta mume, anatoka Buza huko.
Ndio hivi namsaidia. Huu ndo msaada wangu, tunatembea tunatafuta wanaume ambao ni heshima zao. Amwe dadangu.
Mambo ya Yusta anasema istizai nyingi mjini hapa sasa hivi. Kwa hiyo mwanaume mtakaeni mwanaume aina gani kwanza?
Yoyote lakini awe mcha Mungu. Atakaye.
Sasa mcha Mungu usiende kanisani au msikitini?
Mimi nasali vizuri, mimi ni Mkristo, nasali. Umeelewa? Na sio kila mtu anaenda kanisani anampenda Mungu. Ni wachache wanampenda Mungu. Na wale wachache wanampenda Mungu wana haki zao. Yeah.
Ndio unataka wewe wacha Mungu. Kanisani watakuwepo, msikitini watakuwepo. Unajua kwenye 10 hata kama wa 7 wakiwa kama umesema wewe, watatu watakuwepo ambao watakuwa unawataka wewe.
Naamini mme mwema anatoka kwa Mungu, si ndio? Basi atakaye nishika mkono mimi ndio atakuwa mume wangu mwema. Yeah. Wewe mwanamke?
Mimi wa mtu.
Okay. Sawa. Basi mimi naomba niendelee tu na safari.
Sawa. Usiondoke. Okay, ulishawahi labda kutongoza wanaume katika maisha yako mpaka umefikia hatua hii sasa hivi kutoka na bango moja kwa moja?
Sijawahi kutongoza, ila ninapoendelea huko sasa kama nitakosa hata mwanamume wa kuja kunifuata kunishika mkono, inabidi nianze tu kutongoza. Ila sijawahi kutongoza katika maisha yangu. Yeah.
Mbona hujaweka namba ya simu kwenye hili bango hapa? Nilitegemea natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 70, alafu namba yako ya simu ingekaa hapa ili iwe rahisi kabisa, hata mtu akikuona na kutaka kweli achukue tu mawasiliano yako anakupigia.
Nimeogopa usumbufu kwa sababu nitasumbuliwa sana, ila mwanamume wa kweli atakayenipenda atanitafuta kwa njia yoyote ile. Napatikana Buza, na saluni kubwa Buza, ukifika Buza na saluni Buza nzima, hiyo ndio saluni kubwa. Ina kila kitu. Na wala sina njaa. Labda useme la yule dada ana njaa, anatafuta kiki, kitu ambacho kinachoniuzi. Kuniambia mimi natafuta kiki. Sina njaa. Naishi kuzuri na nina ofisi zangu zaidi ya 2, umeelewa? Ni maamuzi yangu, nataka mwanamume wa maisha tu, lakini sina njaa. Kwa sababu nasema sio njaa, sina natafuta kiki, mimi sitafuta kiki rafiki yangu. Nitafuta kiki? Nitafuta kiki si bora tu ningevua tu nguo
Ulishawahi kuolewa kabla?
Hapana.
Hii ndio mara yako ya kwanza.
Yeah, nikipata mume sasa ndio mara yangu ya kwanza.
Najua ushapitia kwenye mahusiano. Umeshapitia kwenye mahusiano kama na wanaume wangapi mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Sijawahi kuwa na mwanaume.
Maisha yako yote.
Asi, wala si. Yaani nataka mwanaume unajua? Nataka mwanaume kunioa. Mwanaume wa kuchezana chezana simtaki.
Lakini kwenye mahusiano yako nyuma ushapitia kwenye mahusiano?
Miaka mingi iliyopita mpaka sasa.
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka gani?
2003.
2003. Ndio ilikuwa mara yako ya mwisho kwenye mahusiano.
Mara moja na hiyo mara kwa mara mwisho.
Mara moja?
Na mara ya mwisho.
Uliachana naye kwa sababu gani?
Mwenzangu nilisa ananiumiza. Nilisa.
Unataka uende wapi?
Tayari
Alimkimbia.
Kwa sababu gani?
Ah, mwanaume mwenyewe tukaamua mkimbie.
Kwa mpaka sasa hivi ushapata kama wanaume wangapi ambao wamekuja kabisa direct baada ya kutangaza?
Maelfu. Ila hamna hata mwanamume mmoja ambaye yupo serious.
Binafsi sasa wewe una miaka mingapi? Ushataja wanaume wanaotaka miaka 20 mpaka 70, wewe binafsi una miaka mingapi?
Nimezaliwa 87, sasa sijui na miaka mingapi. 87 mpaka leo mingapi? Mingapi? Sijui. Sio 40, sio 50. Hivi mingapi? 87. Ndio nimezaliwa.
Ajipange vipi wewe mwanaume unamtaka wewe? Ajipange vipi kwenye upande wa mahari?
Shika kwanza bango. Mwana pete hizi. Nimeshanunua pete. Hata wewe sasa hivi.
Pete ya nini ya ndoa au?
Za ndoa ndio. Hata sasa hivi ukisema hivi mimi nataka nikuoe. Namvalisha pete, ananivalisha pete, tunaenda kuimalizia kama ni kanisani, kama ni msikitini. Nipo serious. Yeah, pete hizi hapa.
Upande sasa labda wa mahari, vitu kama hivyo, vitu ambavyo unavitaka.
Mimi sitaki mahali, mimi msaafu tu au Biblia. Mimi sitaki mahali, wala mimi nataka msaafu au Biblia, tunamaliza kazi, tunalea familia. Ila tu awe na akili timamu. Sababu na biashara, siku nitaambia mume wangu biashara hii asije akanifilisi.
Sio kama unataka kudanga wala sio kiki.
Nikitaka kudanga mwenzangu Instagram huko tena mimi baby nai afu na followers wa kutosha. Sitaki kudanga mimi. Yaani sio kama yani nina followers na 215,000. Hawanitoshi. Alafu sio maskini mimi. Nishakwambia nishaenda Dubai, nishasafiri. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua tu mwenyewe.
Okay. Kimasta masta inakuwa ngumu sana kuingia kwenye mahusiano au kuingia kwenye ndoa moja kwa moja. Si ndio mastaa? Tunaona mahusiano mengi yanavunjika, hayadumu na vitu kama hivyo. Wewe hujatamani kudate na star yoyote labda?
Nani? Stagan?
Wewe nakuuliza, hujatamani kudate na star?
Aka, sitaki. Nataka ugonjwa wa moyo mimi nife.
Kwa nini?
Mwili wangu ni konde, sitaki.
Mbona mastaa mbona wengi tu wako single sasa hivi?
Wewe hapana hapana hapana. Maana wewe tuendelee mengine, bwana tuendelee mengine kama vipi niondoke tu tuendelee masaa.
Au sio mtu kama Harmonize yuko single.
Umeamka saa ngapi?
Kama Diamond naye yuko single sasa hivi.
Leo unakula wapi?
Mimi wewe chakula tayari.
Wewe unakula wapi leo? Ah, okay basi acha nikale. Yeye huyo akina HARMONIZE nitajie kina HARMONIZE. Nataka mwanamume ambaye hajulikani kabisa awe wa kwangu. Wanataka kunipa mwanamume mgao?
Kama nataka
Mgao. Wale wasanii wote wale mapenzi yao kama mgao wa umeme. Leo Kinondoni, kesho Mbezi, kesho kutwa Buza unavokatika. Ndio wanaume wa mastaa. Wanataka mimi niwe mgao? Na natafuta kwangu.
ndugu zako, wazazi wako wameliona ile unalofanya?
Ah, mamangu ameona. Ameniambia mwanangu sahihi. Tafuta mume mwanangu.
Mama amesema
Nitafute mume.
uko sahihi.
Nitafute mume sasa kama mimi jamani.
Jaribu kumweleza leo yeye alitumia njia gani mpaka ameolewa mume wako.
Jamani alikuwa yupo ndani kama nilivyokuambia. Sitaki mwanamume kunipeka guest. Mama yangu yupo ndani mwali akapata mume. Hajaguswa. Sasa wewe unataka mimi uniguse ndio nioe? Ananiambia sijui gunia sijui lazima ule kidogo sijui mimi nasemaje sijui mbuzi kwenye gunia.
Na wale vijana kule wanakuja wanapita wale vijana wale kule. Hujaona hata mmoja ambaye labda ungetamani kuona kwenye mahusiano wale vijana wanaokuja?
Waje kwani nione. Waje. Mambo. Hivi jamani, kwa naweza nikaenda eti nikaendelea na kazi yangu kwa sababu bado sijaona, kwa sababu wewe
Hii ni siku ngapi tangu umeanza kuzurura na ile bango?
siku ya 5 na nitaendelea kama hapa nikikosa nitaenda Arusha, nitaenda Mwanza, ikishindikana nitaenda hata huko nani Burundi, alivyosema Mwigulu twende Burundi.
Ulianzia Buza, baada ya kutoka Buza hata siku 5 ukaenda wapi?
Buza, Mbagala, Gongo la Mboto, Vingunguti. Leo nipo Mwenge.
Kutoka hapa
Yaani mi popote kambi, kokote naenda baki eleweke.
Kinondoni.
Naenda Kinondoni, Kinondoni kuna wanaume? Wapo. Kinondoni mabisho. Mimi sitaki wanaume mabisho. Wanaume mabisho. Kinondoni mabisho wengi.
Jamani.
Kinondoni mabisho wengi, alafu anakula sana nani mkongo. Sitaki. Chips nyingi.
Basi unamwambiaje future husband wake ambaye anakuja sasa hivi?
Mume wangu ambaye utakuja kunioa kwanza, jitathmini before kunifuata. Lazima jitathmini kwamba mimi je ni mwanamume sahihi? Umeelewa? Je, una hofu ya Mungu? Yes. Sitaki mwanamume anayekunywa pombe kwa sababu mimi situmii pombe kabisa. Mwanamume mtulivu, umeelewa? Mwanamume ambaye kwa sababu nina wivu, mimi muhehe unajua. Tuna wivu sana, yeah.
Sasa unaenda huku huko hiyo.
Mimi hapa saa hizi
Tunaelekea
Tunaelekea huko. Kama nikipata sawa, nisipopata nitaendelea. Kesho nitakuwa sijui wapi huko, nitakuwa Sinza. Hivi Sinza wapo wanaume kweli?
Vipi mshikaji?
Sinza wapo?
Dua nene niambie mwanangu.
Anaitwa Sister Nadi, anatafuta mume.
Nimeona. So hapa tumemwona hadi mitandaoni huko. Hongera kwa hatua nzuri uliofikia.
Umtaki wewe?
Ah, mimi nimeoa babu. Mimi na mke wangu anaitwa Diana.
Kwa lini?
Ila mzuri. Ni fursa wabongo anataka kuichangamkia mwanangu.
Sasa mimi natakie.
Nikikosa Bongo nitaenda Kenya. Jamani Kenya nitakuja. Nikikosa Bongo sababu kwanza wengi wananiogopa.
Kwa nini?
Sijui hivi natisha na mapembe. Wananiogopa wengi, wananiogopa. Kama hivi na mapembe, eti jamani na mapembe usoni.
Sasa labda ni usalama, unaogopa.
Usalama.
Kumbe usalama.
Mbona hujaniogopa? Haya basi sawa, mimi naenda.
Mnaenda mnapajua lakini.
Mimi tutapajua bwana, kama mtu anayepotea.
Tunapajua. Poteage mtu, da poteage mtu.
Haya sawa.
Kwa herini jamani.